Biashara. Dubai imefungua milango yake kwa wafanyabiashara, wagonjwa na watalii kutembelea ili kupata huduma zitakazowawezesha kufanikisha shughuli zao. Akizungumza wakati wa maonyesho ya wazi ya makampuni ya utalii ya Dubai yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa utalii wa bodi ya utalii ya Dubai, Stella Obinwa, amesema wanataka kuanzisha mahusiano ya kudumu ya kibiashara na Tanzania, ambapo wanahitaji Watanzania wengi kutembelea nchi hiyo kibiashara na utalii kwa gharama nafuu. Naye mwenyekiti wa chama cha mawakala wa uuzaji wa tiketi za ndege nchini Mustafa Katau amesema Dubai imepiga hatua kiteknolojia, hivyo Watanzania wanaweza kuzitumia fursa zilizopo kuhamisha teknolojia hizo hapa nchini.
All the companies that are committed, amongst many others, to creating packages that meet the needs of the Tanzanian traveler. And we invited every single travel agent that is located here in Zanzibar or Arusha or Dar es Salaam to come at no cost to them and mingle and meet and hear what Dubai has to offer, the new attractions, and just get to know people and develop relationships that will help them grow their business.
Dubai imekuwa nchi mojawapo kama ni kiungo cha biashara kati ya wafanya biashara wa Tanzania na Dubai, kwa sababu kuwa na free port pale, watu wa wafanyabiashara wanakwenda Dubai, wananunua mali, wanakuja nao. Lakini Dubai imekuwa inapanuka kibiashara kwanza, ya pili imepanuka kwa mambo ya utalii. Kila kitu kipo Dubai, kuanzia mahoteli mazuri, huduma nzuri, lakini vile vile wamekuwa na mahospitali mengi mazuri. Lakini hii ni mara ya kwanza Dubai Tourism kuwaleta wenye hospitali hapa kutaka kuuza biashara ya hospitali ya matibabu ili Watanzania waende kule.
Naam, bado tunazungumzia.